Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bihamdihi tanfariju alqurub wa bismihi tanjabu alkhutub wa bidhikrihi tatma'innu alqulub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim. La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sadaqa Allahul azim. Aya niliyoanzia nayo iko katika Suratul Mumtahina aya namba 8, na ni aya inayotupeleka moja kwa moja kwenye mpangilio wetu wa habari za wiki yaliyotokea kwa Rais John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Kitendo chenyewe ni kile cha kuchangia pesa za kujenga au kukarabati msikiti ulioko jirani na kanisa lile alilokuwa amepanga kuchangia. Suala au katika habari hii, wengi wetu especially sisi Waislamu watakajibu kwamba je, yafaa pesa kama zile au yafaa Mkristo kuchangia msikiti? Hili ni swali ambalo kwamba lamtatiza kila mtu kwa kitendo kile alichokifanya rais ambaye kwamba Mheshimiwa Magufuli. Wengi wetu hatutotaka kujua stori nyingi au kuitafsiri aya niloanzia kama hii. Kila mtu ataka kujua yafaa ama haifai. Sasa nitalijibu jibu la moja kwa moja, kisha ndio nizungumze nukta mbili au nukta tatu tuweze kujua yapi ambayo kwamba sisi Waislamu twafaa kufanyiwa na Christians na ni yapi sisi Waislamu twafaa kuwafanyia Christians na ni yapi hatufai kufanyiana. Sisi twaishi katika maisha ambayo kwamba tumetanganyikana na dini tofauti, na twaishi katika maisha ambayo kwamba tumetawaliwa na sheria za kidemokrasia, hatukutawaliwa na serikali za Kiislamu. Suala limekuja hapa kwanza. Je, kile kitendo cha kuchanga pesa Magufuli, rais kama huyu, na baadhi ya mapasta na baadhi yalokuweko ndani ya kanisa kama lile kuchangia kujenga msikiti au kukarabati msikiti, je, yafaa? Naam, yafaa wao kutuchangia. Narudia tena, ule mchango uliofanywa na Magufuli, wao wamefanya ni kitu kizuri kwetu sisi kutufanyia sisi. Zile pesa zikijaa, twafaa kuzipokea pesa kama zile, lakini hatufai kujengea pesa zile ule msikiti. Mpaka tuelewane. Kupokea zile pesa yafaa. Wao wametuonea au wametutakia mazuri, wakakusanya pesa kama zile. Pesa kama zile, katika clip yenyewe Rais Magufuli yuwasema wazi, pesa kama hizi zikusanywe, apelekewe shekhe wa msikiti ambaye kwamba atakayesimamia ukarabati kama ule.
Sasa yule shekhe atakayepelekewa yuwafaa kuzipokea, lakini hafai kutia katika hisabu ya kujenga ule msikiti. Hili ndio jibu la moja kwa moja. Ni maana sisi Waislamu kuna vitu tukifanyiwa au zawadi tukipewa na Wakristo twafaa kupokea zawadi fulani, na zawadi nyingine hatufai kupokea, kama tutakavyoona. Na mafunzo haya tumeyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Litakuja swala, je, Mtume aliwahi kupokea zawadi kutoka kwa watu wasokuwa Waislamu? Naam. Kwa kuwa Mtume aliwahi kukubali na mara nyingine aliwahi kukataa, basi kipimo hiki mpaka kwetu sisi Waislamu wa sasa wa 2020, basi twafaa kukubali vile alivyotuamrisha Mtume na vile alivyotukataza Mtume, hatufai kukubali. Pesa zilochangiwa, narudia tena, kukarabati msikiti na Rais Magufuli na Mkristo mwingine yote akiwa ameleta pesa za msaada kusaidia msikiti, kupokea wafaa upokee, lakini usizitie katika hisabu ya kujengea msikiti. Si bloki, si simiti, si mabati, si kitu chengine chochote cha ibada ndani ya msikiti. Nukta ya kwanza ninayoitaka kuzungumza mimi kama Ustadh Omar, natoa shukurani kubwa sana, hata kama hazitomfikia Rais Magufuli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua shukrani ile alotutanabahisha sisi Waislamu, kile ambacho kwamba twatakiwa tukifanye. Suala litakuja hapa, ikiwa watu wengi wataka kujua yafaa ama haifai, si suala hili twatakiwa tuulizane. Twatakiwa sisi Waislamu tuulizane, tuko wapi mpaka Magufuli ambaye kwamba ni Mkristo aone kosa letu sisi Waislamu? Msikiti ni mdogo, asema wataka kukarabatiwa, kwani hakuna matajiri wa Kiislamu au hakuna Muislamu aliyeliona kosa kama hili? Pengine atakuwa hujanielewa, ngoja nikupe mfano. Leo wewe Muislamu una mgonjwa wako, mgonjwa wako kama yule ana ugonjwa, gharama ya matibabu kutibiwa ni milioni 1 ya Kenya, milioni 1 ya Kenya kutibiwa mgonjwa wako. Ukazunguka kwa kuwa huna pesa za kutoa hospitali. Sasa imebakia sasa uanze kufanya michango. Michango, ukazunguka misikitini, kila msikiti ukizunguka wapata 3,000, wapata 4,000, wapata 5,000, ukawaendea matajiri wa Kiislamu wakakupa 10,000. Hisabu ukizipiga umepata 100,000, imepungua 900,000. Sasa akatokea tajiri wa Kikristo kukusaidia wewe Muislamu uende ukafanya matibabu yako, akakupa 900,000 cash. Waislamu wameshindwa kukuchangia. Amejitokeza mtu asokuwa Muislamu akatoa pesa kamili. Suala litakaulizwa, yafaa kuzitukua yule Muislamu akenda akajitibu? Hatufai kuuliza swala hili, twafaa kuuliza Waislamu wako wapi washindwe kutoa pesa hizi? Na narudia kwa sasa hili suala nalirudisha kule kwenye kesi ambayo kwamba tunaizungumza ya Rais Magufuli. Waislamu muko wapi au tuko wapi mpaka tutengezewe msikiti na tuonekane na watu wasokuwa Waislamu kuwa msikiti ni mdogo wataka kukarabatiwa? Sisi ni wa mbele kupayuka, yafaa haifai, tukajibu maneno ya kipotofu. Lakini lao ule msikiti tungekuwa tumeutengeza, Tukaujenga vizuri, tukaupanua. Suala nitakalokuuliza wewe Muislamu, Rais Magufuli angechangia, angefanya mchango lao msikiti uko sawa? Ni maana msikiti hauko sawa, sisi Waislamu tumeutupa. Sasa asokuwa Muislamu yataka kusaidia, na baada ya kuwasaidia sisi sasa twasikia wivu na twaona vibaya. Amri ni amri, na kitendo kilichotokea ni kutanabahishwa. Sisi ametunatanabahisha. Mambo kama haya tuyafanye sisi Waislamu wenyewe, na tukiyafanya sisi Waislamu wenyewe hakuna Mkristo atakayekuja kutusaidia, lakini watatusaidia ikiwa sisi tumewata majukumu yetu. Nimekupa mfano wa mtoto au mgonjwa wa Kiislamu. Mgonjwa kama huyu ataka kusaidiwa, Waislamu wameshindwa. Atakapokuja asokuwa Muislamu, hufai kuuliza suala kama hili la kuwa yafaa kuzipokea au haifai kuzipokea, bali utauliza Waislamu wako wapi hawakumsaidia huyu. Mpaka hapa nadhani tumeelewana, isipokuwa uwe wataka ubishi. Lakini kitendo alichokifanya ni kitendo cha ungwana, ni kitendo cha kuonesha humanity, ni kitendo cha kuonesha kiongozi atakiwa awe namna gani. Sasa kuzipokea sisi twaweza na twafaa kuzipokea, hatufai kuzikataa. Kwa nasi ya hii aya nitakayoitoa na kwa dalili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyotokea baina yeye kuletewa zawadi. Kama Rais Magufuli anileta zawadi na sisi tukiletewa zawadi tutafanya nini? Nukta nyingine kubwa ni kwamba ni vitu gani sisi twafaa kupeana, yani Mkristo afaa kukupa wewe. Mfano niliotoa ni wa moja kwa moja. Wewe ni mgonjwa, umekwenda hospitali kwa takikana damu, damu yako pengine ni O positive, ni A negative, iwe itakayokuwa, lakini pale pale wewe uko kwenye emergency, mgonjwa wako akajitokeza Mkristo ataka kuchangia damu, damu kama ile wakubali kutukua mchango kama ule. Maiti ya Kiislamu iko kwenye mochari, haijulikani mwenyewe, pesa zimekuwa nyingi. Waislamu wafaa kutukua pesa kutoka kwa mchango wa Wakristo, watoe maiti kama ile iende kazikwe. Na haya yanatokea baada ya kuwa ni failure yetu sisi Waislamu. Pale ikiwa kuna Baitul Malul Muslimin, serikali ni ya Kiislamu, hapo ni haramu kutukua. Lakini sasa tuko kwenye mfumo wa kidemokrasia, na mtoto wako yuwafa, wewe wasema hutaki kuchangiwa damu na Mkristo, Muislamu yuko wapi? Hakuna. Basi ni lazima ukubali. Mfano huu huu katika magonjwa, kuna masala ya kidney transplant, masala ya kwamba wewe una maradhi ya figo, wataka kuchangiwa figo na mtu asokuwa Muislamu amejitokeza kuchanga figo kukupa wewe, basi wafaa ukubali, haina mushkili. Na twarudia tena mfano huu huu, hata yule asokuwa Muislamu, naleta sana kwenye masala ya magonjwa ya kusaidiwa na non-Muslim, ili uelewe zaidi na uwazi zaidi ni kipi twafaa kusaidiwa na wao na ni kipi hatufai kupokea. Nukta nyingine, wewe ni mgonjwa, tuchukue mfano tu, mgonjwa wa mikojo, gharama ni nyingi, kwatakikana pesa nyingi hospitali. Leo umesikia kuna madaktari wa bure wamekuja kutoka nchi za Ulaya. Madaktari kama hawa wamekuwa sponsored na missionaries na Katholiki. Kanisa Katholiki limewatoa madaktari wao, ma Catholic doctors, waje watibu watu maradhi ya mikojo bure. Wewe wafaa kwenda, donation ya Christians ile, donation ya kanisa, lakini wafaa kwenda, usikae ukafa na magonjwa yako kama hayo. Ni kipi hakifai? Ni kilichochinjwa na wao Kwa asokuwa Muislamu. Rafiki yako Mkristo amekuletea nyama, ni lazima ujue ile nyama nani amechinja. Sasa utaona kuna vitu ambavyo kwamba vafaa kupokea na vitu havifai kupokea. Masala ya education, mtoto ataka kusoma university, hakuna njia, umemfuata ni MP, umemfuata ni councillor asokuwa Muislamu, akakupa fees, wafaa. Na mazishi, maiti iko hapa, yataka kupelekwa maiti ya mtu asokuwa Muislamu, yataka kusafirishwa Kisumu, yataka kusafirishwa Nairobi, yataka kusafirishwa Malindi, pahali popote, wewe kama jirani yako asokuwa Muislamu kuchangia pesa za maiti kama ile isafirishwe, wafaa na niko sawa. Kisikize kiswa cha Asma binti Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Hichi ni kiswa ambacho kwamba kimekwenda sambamba au ni sababu ya kuteremka aya hii niloanzia nayo. Asma alikuwa na mamake ambaye kwamba si Muislamu, aitwa Katila. Alikuja kumtembelea kutoka Makka. Asma yuko Madina. Asma ni mtoto wa Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mamake alipokuja akawa amekuja na zawadi. Akifika mlangoni kwake, Asma alipomwona mamake alomzaa akakataa au akamzuia mamake asiingie kwenye nyumba. Mamake akamwambia, basi hata kama hutaki niingie kwenye nyumba, basi tukua zawadi kama hizi. Asma akamwambia, sizitukui radhiallahu anha mpaka nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asma akatoka mpaka kwa dadake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Asma, amwambia ya Rasulullah, afa asiluha, je, ni muunge au nimwangalie au nimhudumikie mamangu na si Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, muunge, mkaribishe nyumbani, pokea zawadi. Kisha ikateremka aya hii ya kwamba Mwenyezi Mungu asema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu asema hakutukataza sisi Waislamu kuwafanyia mema Wakristo wale ambao kwamba hawatufanyii mabaya. Mkristo hajakufanyia mabaya wewe, basi Mwenyezi Mungu akwambia na wewe usimfanyie mabaya, maadamu yeye hajakufanyia mabaya wala hajasababisha utolewe katika mji au utolewe kwenye nyumba. Yani ni maana Mkristo ikiwa yakufanyia mazuri na dini ya kufundisha na wewe mfanyie mazuri. Ikiwa Rais Magufuli antufanyia mazuri, na sisi tufanye mazuri ya kuipokea ile sadaka yake na mchango wake. Na sisi hatufai kumchangia msikiti, lakini tuna vitu vya kufanya vya kusaidia au kumsaidia Mkristo kama yule, na Magufuli mwenyewe na wale waliochangia. Na huu ni mfano umelemea kwake, kwa sababu yeye ndo alisababisha kitendo kama hiki, lakini chinakuja mpaka kwetu sisi na majirani zetu wasiokuwa Waislamu. Ni kipi twafaa kuwafanyia na ni kipi hatufai kufanyiana na wao? Sasa Asma akachukua zawadi kama zile, akamkurubisha mamake, akamfanyia mema. Na sisi twafundishwa tufanyiane wema na wasokuwa Waislamu kama hawa. Suala litakuja, je, Mtume aliwahi kukubali zawadi kutoka kwa Christians au kwa asokuwa Muislamu? Naam. Muqawqis aliyekuwa ni ruler of Egypt, kiongozi wa Egypt, Muqawqis, hii ni title alikuwa akipewa. Muqawqis alipelekewa barua ya kulinganiwa aingie, ya kuwa invited katika Uislamu, barua iliyopelekwa na Hatib bin Abi Balta radhiallahu anhu. Alipompelekea Muqawqis barua kama ile kutoka kwa Mtume, akajibu vizuri, akaichukua barua akaiangika kwenye ukuta iwe ni makumbusho, kisha akatoa zawadi kupelekewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akazipokea zawadi kama zile. Mmoja katika zawadi ni Maria Qibtiya.
Kisa maarufu. Kisha Mtume akazipokea zawadi zile. Zawadi aliyoikataa ni dokta alipewa akapelekewa. Muqawqis alitoa daktari akasema huyu apelekee Mtume ni zawadi. Mtume akaikataa akasema la, sisi ni wazu, yani Mtume mwenyewe ni dokta, kisha vipi utampatia dokta? Hiki ni kiswa kimoja tu nilichokupatia mfano Mtume kupokea zawadi. Kisha huku Mtume atufundisha tuwafanyie wema wazazi wetu ambao kwamba si Waislamu, na tuwapelekee zawadi, na wao wakituletea zawadi tukubali, lakini vile ambavyo kwamba vakusaidiana kwenye ibada havifai. Kwa mfano, kama nilivyosema tena, kunao vitu ambavyo kwamba yule Mkristo akikuleta zawadi waweza kuzifanya. Tuchukue mfano mmoja. Wewe matibabu yako mgonjwa wataka milioni 1 za Kenya. Mkristo rafiki yako, jirani yako ana uwezo akakupa milioni 1. Ukenda India, ukenda Moshi, ukenda hospitali yoyote ukatibiwa. Ukitibiwa expenses ni 600,000, zimebaki 400,000. Hizi 400,000 hufai wewe kusema kwa kuwa zimebakia basi nitakwenda nazo hija, wazitia kwenye ibada. La, itakuwa ni haramu. Huwezi kuzifanyia ibada zile pesa. Sasa utazifanyia, utanunulia dawa ama utamsaidia mwingine alo mgonjwa, utamsaidia. Na pesa hizi ndio zinaweza kufanyika, lakini huwezi kabisa wewe watakwenda hija umfuate Mkristo akusaidie, haifai, ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilham ya kujua majukumu yetu, tusiwe ni wenye kukumbushwa na wasiokuwa Waislamu, na usiwe mtu wa haraka kwa kuwa wampenda Rais Magufuli mpaka waogopa kusema hukumu kwa kuwa zile pesa hatufai kujengea msikiti. La, na kwa kuwa wamtukia Mkristo wewe ukaona hamu mbio mbio pesa zikataliwe. La, pesa twazitukua na twaukubali ile zawadi kama ile, lakini hazitonuliwa bloki ya msikiti, bali kutafanyiwa services nyingine ambazo kwamba si za ibada direct. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.